Na poleni. Hongera kwa ushindi wa leo, lakini poleni kilichotokea katika mto Matandu.
Asante sana.
Kwanza unazungumzaje bao lako la leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na furaha sana, na furaha kwa maana kwamba nimefunga bao la ushindi katika timu yangu. Kwa hiyo na furaha sana na bao langu la kwanza msimu huu. Yes.
Unadhani ushindani leo ulikuwa sehemu gani? Kwa sababu tumeona mlitanguliwa lakini mkasawazisha, mkapiga bao la pili, wakasawazisha kabla ya kwenda kupiga bao la tatu.
Kama nilivyosema mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia ushindani ulikuwa chini kati yetu sisi na wao. Ina maana sisi kwa tukifungwa wao ndio wanakuja juu yetu. Na sisi tukishinda tunazidi kuondoka. Kwa hiyo ugumu ulikuwa mkubwa, kama vile wametutangulia, tukarudi chumbani, mwalimu akatuelekeza, tukapanga game plan upya, ndio maana tumerudi kivingine.
Nini unawaambia mashabiki wa Dodoma Jiji ambao leo tumeona wamejitokeza kwa wingi hapa uwanjani?
Kwanza tunapenda kama kapteni, napenda kuwashukuru mashabiki wote wa Dodoma Jiji. Wamejitokeza kwa wingi na kiukweli wametupa sana nguvu, na wao ndo sababu ya sisi kupata ushindi, kwa sababu tumeangalia wamejaa kwa wingi, kwa tufungwe tu draw, tumeona kama tutaangusha, ndio maana tumezidi kupush mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki zetu na waje tena kwenye game ijayo ili tuweze kupata matokeo mazuri tena. Ni kweli ugumu ulikuwepo, kwa sababu ukiangalia kama unavyoona kwenye kikosi chetu kuna wachezaji wengi sana ambao wamepata majeruhi makubwa kiasi, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Kama unavyoona tumeongeza na vijana under 20 wamekuja kutusaidia, lakini tulipata siku nne tatu hivyo hivyo, tumejitahidi, mwalimu ametupushi, ameongea tujikaze sisi kama watoto wa kiume. Kwa hiyo sisi ni uchache wetu ndio tumeenda kuwakilisha na wale wenzetu, lakini ugumu ulikuwepo kama mnavyoona, lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu, tumejikaza tu kama watoto wa kiume, na haya ndio matokeo, matunda yetu ambayo leo ndio yamekuja kutokea.